Jambo wandugu wapenzi, akakaa kwetu. Yoane 1:14. Tuendelee kujifunza namna kitabu cha Yohane kinafanana na hema takatifu na vyombo vyake saba. Ndani ya pahali patakatifu sana tunaona chombo cha sita iliyo sanduku ya ushuhuda. Mungu aliandika sheria yake na kidole chake juu ya mbao mbili za mawe, zilikuwa amri zake 10. Lakini wakati Musa alipozileta kwa kambi, alitupa zile mbao na kuzivunja wakati alipoona wana wa Israeli walikuwa kufanya dhambi. Hivi Mungu aliandika mbao mbili nyingine na akamwambia Musa kuziweka ndani ya sanduku ya ushuhuda. Mungu azichunge hizi kwa sisi zisizovunjika tena. Sawa sawa na Yesu alivyofuata haki ya sheria ya Mungu pasipo kuvunja hata amri moja. Halafu alikufa kwa dhambi zetu zote na alizikwa kwa kaburi, Yohane 2:11 na 12. Sasa mawazo. Sisi hatukuweza kufuata kabisa amri 10 za sheria ya Mungu, lakini Yesu alifanya na kutimiza sheria yote ya Mungu kwa ajili yetu. Kufa na kuzika kwake kulikuwa kama sanduku ya ushuhuda. Hivi sheria ya Mungu inatimizwa ndani yake Kristo. Amina.